Kwa majina naitwa Musa Peter Mwakitinya, ni mjumbe halmashauri kuu ya CCM Taifa, nawakilisha vijana viti vitatu vya Tanzania Bara. Leo tumekuja katika kongamano la watu wa UDOM katika ndaki ya Education COET, ambao lengo kubwa la kongamano hili ni kumpongeza mwenyekiti wetu mpya wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na safu nzima ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi. Ni kwa nini tunaamua kumpongeza mama? Ni kwa sababu ya mambo ambayo ameyasema na kwenda kuyafanya, na jambo la kuwa mwenyekiti wa kwanza wa kike katika chama chetu cha Mapinduzi na kuwa rais wa kwanza wa kike ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tuna mambo kadha wa kadha ambayo tunakwenda kuwaambia wanafunzi wa COET, lakini vile vile kuwaambia Watanzania kwa ujumla ni kwa namna gani tunatakiwa tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa kumuunga mkono tunahakika kwamba tutatimiza azma ya serikali hii ambayo ni katika kutuletea maendeleo sisi wa Tanzania, kama inavyosema slogani yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaendelea. Kwa yale ambayo aliacha muasisi wake anakwenda kuendelea, na yale mengine mapya ambayo tunategemea kwenda kuyafanya. Lakini kubwa zaidi kingine, tunakwenda kufanya maombi kwa ajili ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumwombea. Kazi ya urais ni kazi kubwa, lazima tumuombee Mungu ampe nguvu, ampe ulinzi, amkamilishe katika majukumu yake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, na kazi nyingine tunazofanya Mwenyezi Mungu vile vile ataona, atakwenda kumpa mama yetu nguvu, uwezo, mamlaka kuweza kwenda kuongoza. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaendelea. Tunaanza na UDOM na tutatembea nchi nzima kuhakikisha kwamba tunampongeza mama na tunaomba Watanzania wamuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, jabali la kisiasa, mama makini, mama Afrika na mama Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa mtu asiyeelewa, kwa nini siasa zinafanyika kwenye vyuo vikuu?
Siasa zinafanyika kwenye vyuo vikuu kwa sababu tunaamini tunaoka viongozi kuanzia huku chini. Kwa hiyo watu wanasoma, lakini baadaye mtu anaweza akaja kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo lakini hazifanyiki ndani ya chuo, tunafanya nje ya chuo, kama hapa tuko kwenye event, tuko sehemu nyingine. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu tunaoka viongozi, na mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni tanuri la kuoka viongozi. Hawa walioko huku ndani tutapata waziri mkuu anayekuja, tutampata Mama Samia Suluhu Hassan anayekuja. Kwa hiyo lazima tuanze kuandaa wakiwa watoto ili kuhakikisha tunawatimiza katika azma yao ya kisiasa na azma ya kiongozi kwa taifa la Tanzania.
Jina naitwa Happiness William Gongo, ni mneki taifa kati ya vile viti 15 bara. Binafsi mimi nampongeza sana kwanza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi aliyoweza kupewa kwa ajili ya kukiongoza pia chama. Mimi kama mimi ninachoamini kwamba uongozi ni kipaji. Kwa hiyo ninachokiona kwa Mama Samia ni kitu ambacho tulikitarajia sana, hasa wanawake. Ametuinspire wanawake, ametufanya wanawake kujiamini sana na kuona kwamba tunaweza. Kwa hiyo niwaondoe shaka wanawake wenzangu walio kwenye nafasi fulani za chama na serikali, wawajibike na wafanye kazi zao inavyotakiwa kwa kujiamini, wakijua kwamba wanastahili katika hizo nafasi.
Kwa jina naitwa Agustina Shirema, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Binafsi nampongeza Mama Samia kwa kupata nafasi kubwa na ya juu ya kuwa rais. Hii imeonyesha kabisa kwamba wanawake tuna uwezo. Wanawake tukipewa nafasi tunaweza kuzifanyia kazi ipasavyo. Lakini pia nimefurahi kwa sababu imeenda kuondoa mfumo dume uliokuwepo enzi za nyuma. Zamani watu walikuwa hawamwamini mwanamke, wanaona kama mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke ni kiumbe ambaye hawezi kufanya kitu kikubwa ambacho anaweza kukifanya mwanaume. Lakini kupitia Mama Samia sasa, jamii inakwenda kujifunza kwamba mwanamke anaweza, mwanamke anaweza kufanya kazi ambazo anaweza kuzifanya mwanaume. Swala ni kwamba wapewe nafasi wanawake, waonyeshe uwezo walionao. Lakini pia napenda nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kumpa nafasi kubwa ya kuwa mwenyekiti wa chama. Chama kimedhihirisha kwamba kina imani na Mama Samia, hivyo basi na sisi wananchi tumpokee Mama Samia, tumpe ushirikiano wa kutosha ili tuifikishe Tanzania yetu pale ambapo tunatarajia ifike. Asante.
Jina yangu naitwa Faris Burhani, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Chuo Kikuu cha Dodoma, katika ndaki ya elimu. Leo kama walivyotangulia kusema, waliosema kabla yangu, tuko hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kongamano kubwa la kumpongeza mama yetu, rais wetu na mwenyekiti wetu mpya wa Chama cha Mapinduzi, sambamba na safu mpya ya uongozi Ambayo imeingia kama sehemu ya kuonyesha umoja wetu na ushirikiano wetu kama vijana kwa hawa viongozi wetu wapya ambao wameingia. Kimsingi tuna matarajio makubwa sana na viongozi wetu, tuna imani kubwa sana na viongozi wetu, lakini tunaamini kwamba kupitia huu uongozi au safu mpya ya uongozi ambao imeingia, kama ambavyo wamejitanabaisha katika hotuba zao mbalimbali, tunaenda kukipata chama ambacho kimesimama katika misingi, chama ambacho kimesimama katika maadili, na tunaenda kupata matarajio makubwa sana kulingana na yale ambayo wametuahidi katika awamu yao ya uongozi. Sisi tunaamini kwamba mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mama. Tumesikiliza katika hotuba zake mbalimbali akitutia moyo, akionyesha dira hasa kwa vijana. Tumeona ameanza na swala la vyuo na vyuo vikuu katika masuala ya riba ya mkopo, kapunguza yale makato ya 6% ambayo yalikuwa yanatolewa na bodi ya mikopo kama riba kwa wanufaika. Kwa hiyo hii tunaweza tukasema ni faida mojawapo ambayo tumeipata kwa muda mfupi sana tangu mama yetu aingie katika hatamu ya uongozi kama rais wa Jamhuri ya Muungano.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 07. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.